Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa pili, imeandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia, tuliona kwamba kumbe yule binti kivuruge Dorini yule alikuwa na mjomba mmoja na Juliana. Ushaona bwana, Dorini ndio alikuwa anafanya kazi kwa kina Jacob na Jackson na akatoroka. Alafu Juliana ndiye mpenzi wa Jacob. Na kumbe Juliana mjomba wake yule ndio mjomba wake na Dorini pia, lakini hawa wawili walikuwa wajuani. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Karibu, sijui nikusaidia kitu gani? Mimi ni mwenyeji wa humu ndani tu. Ah, okay, karibu ndani. Asante. Kulikuwa na mizigo midogo ya zawadi Juliana ambayo alikuwa amekuja nayo. Dorini si akajua kwamba huyo ndugu yake, kwa hivyo hakusita na alimsaidia mizigo na huku alikuwa anaingia ndani. Kufika pale Juliana aliwaona mjomba pamoja na shangazi yake wakiwa wamekaa sebuleni. Alifika na kisha kuwasalimia na huku alikuwa anakaa. Karibu sana binti yangu Juliana. Mjomba huyu alikuwa ameshazoea kumuita Juliana mtoto wake, alimchukulia kama ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Asante sana mjomba, vipi na nyie mmeshindaje hapa? Sisi bwana hatujambo kabisa na karibu sana. Sasa muda huo shangazi yake akiwa anaangalia pembeni, ndio kama tunavyojua alikuwa anamchukia kweli kweli Juliana, na hatujui kabisa sababu ni kitu gani, lakini hakuna kitu ambacho kisichokuwa na sababu. Sijui Juliana alikuwa amemfanya nini huyo shangazi mpaka anamchukia kiasi hicho. Shangazi huyo pale pale aliinuka na kwenda zake chumbani. Mzoe tu shangazi yako mwanangu, sawa? Usijali mjomba, ngoja basi niende kwanza chumbani kwangu nikapumzike. Juliana aliinuka zake na kuelekea ndani. Chumba chake na cha Dorini kilikuwa ni tofauti. Dorini alikuwa analala kwingine na yeye pia alikuwa analala kwingine. Sasa mara baada ya Juliana kuingia ndani, mara ikasikika hodi ya mtu alikuwa anagonga. Juliana alipoenda kufungua na kuta alikuwa na shangazi yake. Na shangazi, karibu ndani. Unanikaribisha mimi kwenye nyumba yangu mwenyewe? Una akili kweli wewe? Kwanza niambie ni kwa nini umerudi hapa kwenye hii nyumba na nilikupiga marufuku usikanyage kwenye nyumba yangu. Muuaji mkubwa wewe. Hapa na shangazi, unakosea kuniita mimi muuaji. Unasemaje eti nakosea? Hivyo umeshasahau kile ambacho ulifanya siku za nyuma, si ndio manake? Ama nataka unikumbushe tena machungu ya mtoto wangu Faustina? Lakini shangazi, nilikuelekeza kabisa kwamba mimi sikuhusika na mauaji ya Faustina. Nikueleze mara ngapi shangazi, lakini mbona unazidi kunichukia kwa jambo ambalo sikulifanya mimi? Mimi nilikwambia kwamba nikiwa na Faustina siku hiyo tukiwa tunasoma chuo kikuu mwaka wa mwisho, Faustina siku hiyo alinifuata na kisha kuniambia kwamba yeye alikuwa ni mjamzito mwenye mimba. Ni mmoja kati ya wanachuo wenzetu. Sasa mimi nikamwambia kwamba itakuwaje na nyumbani wakija kugundua kwamba una mimba? Yeye akanijibu kwamba anaogopa sana hata nyinyi mjue kama ana mimba. Akanisihi sana nitafute njia ya kutatua tatizo lake. Mimi nikamuuliza nitatatua vipi hilo tatizo na tayari ana ujauzito. Akaniambia kwamba cha msingi ni yeye kutoa mimba tu. Na mimi kusikia vile niliogopa sana shangazi. Nikamwambia kwamba huwezi kufanya uamuzi kama huu wa kutoa mimba, lakini bado hakutaka kabisa kunisikiliza. Na siku hiyo akaja na vidonge fulani hivi. Mimi nikamuuliza Faustina, vidonge vya nini hivyo? Hapo tulikuwa bwenini. Akanijibu kwamba vidonge hivyo ni vya kutoa mimba. Nilitaka kumpora vile vidonge lakini hakutaka kabisa kunipatia. Alipoona kwamba mimi nimegoma sitoe mimba, kanitegea tu nilipoenda kwenye kipindi. Sasa mara baada ya muda nakuja kupewa taarifa ndugu yangu Faustina yuko hoi bwenini anaugulia tumbo tu. Lakini hakuna ambaye alikuwa anajua tatizo nini zaidi ya mimi tu. Nikajisemea tu katika moyo wangu kwamba Faustina alikuwa ameshakunywa tayari vile vidonge. Na kwa sasa nilikuwa nakimbilia bwenini. Kufika kule namkuta Faustina yuko chini anagalagala tu akiwa analia sana. Na huku alikuwa analalamika sana kwamba tumbo lilikuwa linamuuma. Nilifika pale na kisha kumuinua na huku nilikuwa naweka kichwa chake kwenye paja langu. Kwa kweli maumivu ambayo alikuwa ananiambia kwamba napitia alinifanya na mimi kulia sana, jinsi ambavyo alikuwa anataabika pale chini. Niliblaumu sana kusema kweli. Kwa nini hakutaka kunisikiliza mimi kile ambacho nilikuwa namwambia? Haikupita hata muda naona anaanza kutoka damu nyingi sana sehemu za siri. Damu zilikuwa zinamtoka kama maji tu. Ikanilazimu sasa kuchukua kanga kuweza kuzuia zile damu, lakini wapi? Damu zilikuwa zinazidi kumtoka tu.
Wanafunzi wenzangu walijaribu sana kuniuliza nini shida, lakini mimi sikuwa tayari kabisa kuambia ukweli. Maana Faustina angefukuzwa chuo kwa kosa la kubeba mimba. Hali yake ilizidi kuwa mbaya sana kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Mara akaniambia kwamba hadhani kama atapata tena jinsi hali yake ilivyokuwa. Ni kweli alikuwa anajutia sana kitendo cha yeye kutaka kutoa mimba. Aliniomba sana msamaha kwa kutonisikiliza mimi. Nilizidi kumpatia matumaini kwamba sijali atapona. Sasa baadhi ya wanafunzi wakaenda kutoa taarifa kwa walimu wa chuo. Mara baada ya kupewa taarifa wakaja bwenini kujua hali ya Faustina, lakini tayari walikuwa wameshachelewa. Na nikikumbuka Faustina maskini alikufa kwenye mapaja yangu mwenyewe, na kumbe alikuwa kwenye pumzi yake ya mwisho. Kwa kweli nililia sana na sikutaka kabisa kujiuliza. Nilizidi kumlaumu tu, lakini bado haikusaidia kitu. Walifika pale walimu na wanafunzi wengine na kukuta Faustina alikuwa ni maiti, na yote ni kwa sababu alikuwa anahitaji kutoa mimba. Hakujua kabisa madhara ya kutoa mimba ni yapi, na ndio maana nikimsikia mtu anasema kwamba anatoa mimba na mlaumu sana. Mimi mwenyewe katika maisha yangu siwezi kuja kutoa mimba kabisa. Nimeshaona maumivu yake tayari shangazi. Sasa baada ya pale ikabidi wewe na mjomba mpewe taarifa kuhusu kufa kwake. Mliponihoji mimi kwamba ni kwa nini Faustina afe, ndio nikawaambia mkasa mzima. Wewe ukaanza kunilaumu sana, mpaka leo wananilaumu tu kwamba mimi ndio nilimshauri Faustina anywe vidonge. Mimi naanzaje sasa kumshauri anywe vidonge shangazi, na madhara yake kila kukicha tunayasikia? Niamini shangazi, usiendelee kunilaumu. Mimi sina kosa lolote lile. Sikumshauri anywe vidonge Faustina. Yeye ndio hakutaka kabisa kunisikiliza mimi, mpaka leo nikikumbuka kifo chake kinazidi kunitia machungu. Na nachukia kweli kweli kutoa mimba, ama mtu anatoa mimba madhara yake, kwa sababu naijua. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba wewe hapo ulipo ni mjamzito, si ndio? Kwa nini unauliza hivyo shangazi? Nauliza kwa nini? Mimi ni mtu mzima. Ulipoingia tu ndani kwanza unaonekana wa tofauti kweli kweli. Nilipokuangalia tu nikajua wewe una mimba wewe. Mwenye mimba anajulikana. Sisi watu wazima tuna macho ya kujua hilo. Kwa hivyo usinifiche chochote kwa sababu ya tumbo lako dogo. Halafu lina ukubwa fulani hivi, kwa hivyo kama hiyo mimba sio ya miezi miwili basi ni miezi miwili na siku kadhaa. Nasema kweli ama nadanganya? Ndio, unasema kweli shangazi. Baba huyo mtoto ni nani? Baba yake ni bosi wangu pale ambapo anafanyia kazi kwenye kampuni yake shangazi. Kwa hivyo sasa ukaamua kulala na bosi wako ili kusudi ya kupatia kazi, si ndio? Yaani kabisa unatoa mwili wako kumpatia bosi wako? Hapana, sio hivyo shangazi. Mimi kazi nilipata muda mrefu tu kabla hata yeye hajawa bosi kwenye ile kampuni. Baba yake ndio alikuwa akiendesha ile kampuni, tukaja kujuana hapo baadaye na baadaye tukawa wapenzi. Huyo kijana anakaa wapi na anaitwa nani? Anakaa Sinza shangazi, anaitwa Jacobo. Sawa. Sasa nisikilize kwa makini Juliana. Mimi ndio shangazi yako na wewe ni ndugu wa mume wangu. Tabia yako nilikuwa naijua vyema kabisa, na hukuwa na tabia ya wanaume kabisa wewe. Na wewe ni mtu mzima na unajitambua vizuri kabisa, unajua nini ambacho nafanya. Ni hivi sasa, kama huyo kijana kweli anakupenda na anahitaji kuwa na wewe, nahitaji kesho ukamlete hapa nyumbani kusudi tuweze kumuona. Umesikia vizuri Juliana? Nahitaji mlete tuweze kujua kama kweli ana nia njema na wewe. Sijui unanisikiliza na kunielewa hiki ambacho nakwambia. Ndio shangazi, nitafanya hivyo. Aya, mimi naenda. Shangazi huyo alifunga mlango kwa ajili ya kuondoka, na kumbe muda ule Dorini alikuwa kwa mlangoni akisikiliza maongezi yote. Haraka alikimbilia chumbani kwake na alikuwa anastaajabu sana mara baada ya kusikia kwamba Juliana eti ndio alikuwa ni mpenzi wa pacha mdogo ambaye ni Jacob, na huko alikuwa anajisemea mwenyewe Dorini. Yaani kumbe Juliana ni mpenzi wa Jacob, na yeye kumbe ndo ana mimba kama ilivyo kwa Lina pia. Ama kweli jamani. Lakini kesho nahisi nitakamatika kama Jacob ataweza kuja hapa na kunikuta nikiwa hapa. Hata Juliana naye atajua kwamba mimi ndio yule Dorini ambaye nilikuwa nataka kuharibu mapenzi ya Lina pamoja na Jackson. Na hata shangazi atajua ukweli kabisa kuhusu tabia yangu, maana Jacob atawaambia kila kitu. Nitakamatika kabisa mimi na sihitaji kabisa jambo kama hili liweze kutokea. Kwa Juliana, mara baada ya shangazi yake kuondoka, Juliana alibadilisha nguo zake na kuingia kuanzia bafuni kutoa ule uchovu wa siku nzima ya leo. Mara baada ya muda akarudi na kumpigia dada wa kazi yule Tausi. Naye niambie Tausi, mazingira hapo nyumbani yakoje? Naamini uko vizuri eh? Ndio dada, mimi niko vizuri kabisa na mazingira yako vizuri.
Okay, sasa hakikisha milango yote unafunga vizuri usiku huu, naomba usitake kwenda kokote kule. Kaa ndani na uangalie nyumba, nitarudi kesho Mungu akipenda. Sawa dada, nimekuelewa. Haya, walale salama. Juliana alikata simu na huku alikuwa anatafuta namba ya Jacob kuweza kumuuliza wapi alikuwa amefika. Tukirudi kule kwa Jackson pamoja na Lina na sasa wakiwa Magomeni kwenye nyumba ambayo Lina alikuwa amepanga. Muda ule walikuwa tayari wameshapata chakula na walikuwa wamekaa tu wanapiga stori za hapa na pale. Unajua Jackson, anataka tuzungumzie lile swala la nyumba na gari ambayo nilikabidhiwa siku ile kwenye kikao. Na kutokana na kipindi cha kati tulikosa maelewano, mimi tayari nishaanza taratibu za kujifunza kuendesha gari. Ni jambo zuri mpenzi, lakini nani alikuwa anakufundisha kuendesha gari? Usikasirika, lakini kukutajia jina hili alikuwa ni Lamek kakake na Lucy. Yeye ndio alikuwa anatumia muda mwingi sana kunifundisha kuendesha gari. Ni kama siku 5 tu, lakini sijajua kabisa kuendesha gari. Nahitaji wewe ndio wewe mwalimu wangu kwa sasa. Kwa hilo wala hakuna shida kabisa na nitakufundisha vizuri, lakini kwa mimi ningependa usianze kujifunza kuendesha gari kutokana na hali yako kwa sasa hivi. Nataka mpaka utakapojifungua na mtoto amekuwa kuwa kidogo, ndipo nitaanza kukufundisha kuendesha gari sasa. Sawa mpenzi, basi nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu nyumba? Nyumba ndo kama hivyo, bado sijahamia. Nilikuwa katika harakati za kununua vifaa na mahitaji na mapambo ya nyumba pia. Kwa hilo hamna shida, pia tutalishughulikia tu hilo swala. Kwa nyumba naona tuanze kununua vitu, hata tukianza ndani ya kipindi hiki hamna shida tu. Lakini si unajua ile nyumba ni yako Lina, eh? Kwanza najisikia aibu sana kwa sababu nitaenda kukaa kwenye nyumba yako wewe. Mimi ndio ningetakiwa nitafute nyumba ili kusudi tuishi pamoja na wewe. Jamani Jackson, mbona sasa unazungumza maneno hayo? Ile nyumba tambua kwamba sio yangu peke yangu, ile ni nyumba ya kwetu sote, mimi na wewe. Na bila juhudi zako za kunielekeza mimi nini cha kufanya kwenye kile kikao, basi mimi nisingepata ile nyumba. Umenisaidia sana kwa mengi. Kwa maana kwamba sana usiseme tena kauli kama hiyo. Labda unajisikia vibaya kukaa kwenye nyumba yangu mimi. Wewe na mimi ni wamoja kwa sasa, ile nyumba na gari vyote ni vyetu sote. Na labda usifikirie nitakudharau kwa kuwa unakaa kwenye nyumba yangu, hapana. Mimi siko hivyo kabisa mpenzi. Okay, sawa, nimekuelewa. Kule kwa Jacob sasa, mara baada ya mwendo mrefu wa kutoka Temeke kumsindikiza Juliana, aliweza kufika nyumbani kwa Usinza. Aliamua leo akalale Sinza sasa. Akiwa anaingia ndani, mama yake alikuwa sebuleni tu anaangalia TV. Mama, shikamoo. Marhaba kijana wangu, karibu sana nyumbani. Asante sana mama, naona unaangalia TV siwe? Nifanye nini sasa na watoto wangu wote mmenikimbia na mmeniachia jumba lote kama hili? Jamani mamangu, nitaanzaje kuacha kuja sasa kukusalimia? Ni ubizi mwingi tu mama, lakini leo nitalala hapa hapa nyumbani. Basi wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, Jacob simu yake ilianza kuita. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni mpenzi wake Juliana. Hakutaka kupokea mbele ya mama yake, lakini kwa mama yake tayari alikuwa anajua kila kitu. Lakini alikuwa anawavutia tu pumzi yeye pamoja na kakake Jackson kusubiri kama watamwambia ama wataendelea kumficha na kukaa kimya hivyo hivyo. Mama samahani, niko chumbani kidogo. Jacob aliondoka pale sebuleni na kuelekea chumbani kwake, na huko alikuwa anapokea simu ile ya Juliana. Niambie mpenzi. Vipi, ushafika tayari nyumbani? Maana nilikutumia message nikaona unachelewa sana kujibu. Nilikuwa naendesha gari samahani, alafu simu yenyewe ilikuwa mfukoni, lakini ndio nafika sasa hivi nyumbani hapa. Nataka nikaoge kwanza. Basi oga kwanza, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie. Kitu gani tena mpenzi? Usijali wewe, ukishaoga tu alafu tutazungumza. Haya basi ngoja nikaoge. Jacob alikata simu na alikuwa anapunguza nguo na kuelekea bafuni. Kwa Juliana naye akiwa chumbani kwake akisubiri Jacob amalize kuoga aweze kuzungumza. Mara mlango wa chumba cha Juliana ulisikika ulikuwa unagongwa. Ni wewe shangazi? Hapana, ni mimi Doreen. Okay, unaweza kupita tu. Doreen mara baada ya kuruhusiwa aliingia, sijui hata alikuwa anataka kuzungumza na Juliana jambo gani. Basi Doreen alifika na kisha kukaa kwenye kitanda. Ulikuwa unasemaje Doreen? Nimekuja tu kuzungumza na wewe jambo moja tu. Ni jambo gani hilo? Kwanza nilikuwa naomba nikuulize, hivi ulishawahi kusikia jina la Doreen kwa mtazamo wako? Ndio, nimeshawahi kulisikia, nimesikia kwa watu wengi tu, na ni jina lenye kujulikana sana hilo. Baka, lakini namaanisha umewahi kulisikia kwa mtu yoyote ule akitaja Doreen, Doreen, yani kwa kipindi hiki? Jina la Doreen nimewahi kulisikia ndio, kwa mtu akiwa analitaja, lakini sijaelewa na maana gani kwa kuuliza swali kama hilo.
Usijali, utanielewa tu Juliana. Mantiki yangu ni kwamba huyu Dorini ambaye ulikuwa unamsikia alikuwa na tabia gani labda? Huyu Dorini ambaye nilikuwa namsikia ni kwamba alikuwa ni dada wa kazi kwenye nyumba ya mpenzi wangu, yani nyumbani kwao. Na mama yake alimwajiri hapo afanye kazi za ndani. Huyo mpenzi wako ndo anaitwa Jacob, sio? Hey, umemjuaje Jacob? Labda sasa ndo nikueleze ukweli kabisa. Huyo Dorini ambaye wewe unamzungumzia ndio mimi hapa. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba ya mama yao mpenzi wako, na ana kaka yake anaitwa Jackson, na huyo Jackson na mpenzi wake anaitwa Lina. Mbona inastaajabisha sana? Kwa hivyo wewe ndio yule Dorini ambaye uliondoka kwenye ile nyumba? Kwa hivyo wewe na mimi tuna undugu? Wewe ndio Dorini kumbe? Ndio, ni mimi. Kwanza nilikuwa sijui kabisa kama wewe ndio mpenzi wa Jacob. Nilipokuja kusikiliza maongezi yenu wewe pamoja na shangazi, ndio nikajua kwamba wewe ni mpenzi wa Jacob. Nimeshangaa kweli kweli kusema kweli, na nasikia una mimba ya Jacob. Hivi kweli kabisa wewe ndio wakubeba mimba ya yule muhuni yule? Maana nasikia yule Jacob ni muhuni hatari. Hebu acha kumuita mpenzi wangu muhuni, umesikia? Jacob sio muhuni tena, tengua kauli yako kabisa Dorini, umesikia? Halafu nimepata habari zako nyingi tu kwamba unataka kuharibu mahusiano ya Jackson pamoja na Lina, na ukawasingizia eti kati yao mmoja alikubaka wewe. Mbona unakuwa ni mshenzi kama hivyo Dorini? We, mimi sio mshenzi. Mshenzi ni wewe hapa, mwenda wazimu mmoja uliopofuka na kuzama kwenye penzi la yule muhuni yule. Kwanza nimekuchukia kweli kweli kusikia kwamba wewe eti ni ndugu yangu mimi. Nakuchukia na wewe pia. Sishinde kabisa kukufanyia ninachotaka, lakini tunahofia shangazi na mjomba watajua tu. Alafu nasikia kesho Jacob anakuja hapa nyumbani, unakuja kumtambulisha hapa mpenzi wako, si ndio? Sasa mimi siwezi kukubali hili jambo lifanyike. Yule Jacob anamchukia kweli kweli, amefanya mpaka nimeacha kazi pale. Kiufupi nawachukia sana wewe pamoja na Lina na wale ambao wanajiita the twins, wale wote nawachukia. Na sikubali kabisa shangazi amkubali huyo mwanaume. Mimi ndio Dorini, sishindwi chochote kile. Ngoja uone sasa. Nitamsingizia hata visivyosingiziwa mpaka shangazi amwone kwamba ni mwanaume muhuni tu. Nilikuwa naogopa mwanzo kwamba mpenzi wako akija hapa na kunikuta, lakini sasa siogopi tena. Lazima nilipe kile ambacho alinifanyia wao. Dorini, hivyo una kichaa ama? Mbona unakuwa katili namna hiyo alafu ni mtoto wa kike? Unadhani unapendeza kweli kuwa na tabia za ajabu kama hizo? Ama kweli kipo ambacho unakitafuta? Mimi Jacob na mwanaume wangu na nampenda sana. Huo mpango wako usiokuwa na kichwa wala miguu na kuambia kwamba utaishia hewani tu na utajuta kwa nini ulifanya hivyo. Ondoka chumbani kwangu. Basi Dorini aliondoka chumbani mle. Wakati ule Jacob alikuwa anampigia simu Juliana mara baada ya kumaliza kuoga. Ya halo. Haya, niambie sasa mpenzi wangu, ni kitu gani hicho? Mimi naona hili swala naomba nisikwambie tena Jacob. Usiniambie kivipi tena Juliana? Wewe ndio umeniambia kwamba nikishaoga tu utaniambia kuna jambo. Alafu nahisi unazungumza ukiwa na hasira, shida nini tena mpenzi? Hamna kitu. Unataka kunificha mimi mpenzi wako, si ndio manake? Ama ndo tayari shangazi yako ameshakufokea? Hapana, Jacob hajanifokea, lakini Jacob na wasiwasi sana hapa nilipo. Wasiwasi wa nini tena? Niambie basi. Kiukweli hata nikikwambia wewe utastaajabu sana. Nadhani unamjua vizuri yule dada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba yenu. Unamzungumzia Dorini, huyo namjua ndio. Na huwezi kuamini kabisa huko nilipo naye yupo pia. What? Dorini huko huko anafanya kitu gani sasa? Dorini ni ndugu yangu kabisa kiukoo. Mwenyewe amenifuata hapa na kuniambia kila kitu kuhusu yeye kuitwa yule Dorini na alikuwa anafanya kazi kwenu. Nimeshangaa kweli kweli kusema kweli. Kwa kweli ulivyoniambia hivyo naona wazi kabisa huko kwa mjomba wako sio salama kabisa. Sasa naomba kesho asubuhi uondoke hapo. Huyo dada ni shetani kabisa. Anaweza akakufanyia kama alivyomfanyia Lina. Juliana, kesho naomba uondoke kabisa hapo nyumbani. Sawa mpenzi, lakini sasa kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Shangazi yangu jana alijua ukweli wote kwamba mimi nina ujauzito. Na aliponiuliza mimba ni ya nani, sikutaka kumficha chochote. Nikakutaja wewe kwamba ndio mhusika. Akaniambia kwamba anataka ufike nyumbani, anataka kukuona. Lakini upande mwingine Dorini tayari ameshajiapiza kwamba hatakubali kabisa shangazi yako kukubali wewe kama mkwe wake kwenye familia hii. Atatumia kila njia kusudi uonekane ni muhuni na shangazi yako kukatae kabisa. Mimi naogopa sana hilo jambo Jacob, yani Dorini sijui hata na wazimu gani. Juliana, kwa hilo swala wala usiwaze kabisa. Mimi nitakuja kesho asubuhi kabla sijaenda kazini Nitakuja na nitazungumza na shangazi yako kwamba mimi ndio mwanaume halali kabisa kwako na huyo mtoto ni wa kwangu mimi. Mimi ni mtoto wa kiume bwana, kwa hivyo asinitishe kabisa kwa mitego yake ya kutaka kututenganisha mimi na wewe. Alafu isitoshe nitamuonyesha kwamba mimi sio kama Jackson yule muoga muoga. Naona kabisa kwamba huyo dada alikofika sio kabisa. Mimi kesho nitakuja hapo na ninakuhakikisha kwamba shangazi yako lazima atanikubali na hatonifikiria kibaya chochote kile. Labda mimi muhuni ama nataka kuharibu maisha yako. Kama ndio jambo hilo wala sikupatia pressure kabisa Juliana. Mbona unamuogopa mtoto wa kike mwenzako? Hebu jikaze bwana Juliana. Huyo hashindwi kukuchoma na kisu usiku ukiwa umelala huyo. Cha msingi usiku wa leo jiepushe naye. Lakini nataka nikuhakikisha kwamba Doreen lazima kesho ataondoka kwenye hiyo nyumba na atarudi kwao kijijini. Ameshindwa kuja kufanya kile ambacho kilimleta. Atanijua vizuri mpuuzi kisha kabisa huyo. Ukitaka kulala funga mlango wa chumba chako vizuri kusudi huyo dada asiingie ndani. Sawa, nimekuelewa. Basi waliendelea tu kuzungumza na mara baada ya muda kila mtu alimwaga mwenzake na kisha walilala. Hatimaye asubuhi na mapema kule kwa Jackson na Lina nao sasa waliamka kwa ajili ya kwenda kazini. Mara simu ya Lina ilianza kuita. Muda ule Jackson alikuwa karibu na simu ya Lina. Lina, naona Lucy anakupigia simu, anataka nini huyo? Wala usijali mpenzi, kwa sasa mimi na Lucy ni marafiki wazuri tu na tuna maelewano mazuri kabisa. Ngoja nimpokelee tu nimsikilize ana shida gani. Lina mara baada ya kupokea simu maongezi yaliendelea. Halo Lucy. Lina, vipi habari yako? Safi tu, umeamkaje wewe? Kwa kweli namshukuru sana Mungu nimeamka salama. Haya niambie. Lina, nimekupigia simu hii nilikuwa nataka nikwambie kwamba leo sitoweza kuja kazini, kuna mambo kidogo yameingiliana hapa. Lakini pia bosi ambaye ni mama Jackson na Jacob ameniambia kwamba hataweza kuja kazini pia. Na ana kikao na baadhi ya makampuni mbalimbali anayoenda kutembelea. Kama utojali leo nataka ushike nafasi yangu, maana kuna wageni watakuja hapo kazini. Nataka uendeshe kikao nao. Nakuaminia sana Lina. Sawa basi, hakuna shida, mimi nitafanya hivyo. Aya, nashukuru sana. Aya basi sawa, uwe na siku njema. Lina alikata simu mara baada ya mazungumzo yale. Alikuwa anasemaje Lucy? Ni masuala tu ya kazi tu za kiofisi. Na okay. Tukirudi kwa Jacob sasa, naye muda huo alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini kwanza alikuwa anahitaji kwenda Temeke kama ambavyo alikuwa amepanga yeye pamoja na Juliana jana kwamba ataenda Temeke kwa ajili ya kuzungumza na shangazi yake Juliana. Hakuhofia kabisa chochote ambacho alikuwa amezungumza Doreen. Mara baada ya mwendo mrefu Jacob alifika Temeke. Muda huo Juliana alikuwa ameshaamka na ameshavaa mavazi yake ya kazini. Alimsubiri Jacob aweze kufika. Alitoka chumbani humo na kumfuata shangazi yake muda huu akiwa amekaa tu sebuleni. Shikamoo shangazi. Marahaba. Vipi mjomba, ameshaenda kazini? Ameshaondoka muda sio mrefu hapa. Na okay sawa. Lakini sasa shangazi, nilikuwa nasema kwamba yule mwanaume wangu uliokuwa nataka aje ndio yuko njiani anakuja sasa hivi. Sawa, hakuna tatizo. Kwa Jacob tayari alikuwa ameshafika mtaani kwa kina Juliana. Jana anakumbuka kwamba alimleta Juliana mpaka barabarani, kwa hivyo hakuweza kutambua ni nyumba gani. Na walipozungumza jana usiku, Juliana alimfahamisha Jacob kama akifika mtaa huo basi aulize tu nyumbani kwa mjomba wake anayejulikana kwa jina la Mzee Mpongo, na mjomba wake alikuwa ni maarufu sana katika mitaa hiyo. Kama tunavyojua mjomba wake Juliana ni muda kidogo alitoka nyumbani kuelekea kazini. Sasa kwa Jacob akiwa ndani ya gari, aliona aina ya gari lilikuwa linakuja mbele yake likitokea kwa mbele yake. Akawa anamuuliza huyu mwenye gari nyumbani kwa Mzee Mpongo ni wapi, bila kujua kwamba huyu ambaye alikuwa anamuuliza ndio Mzee Mpongo mwenyewe na ndio mjomba wake na Juliana huyo. Gari ile ilifika mpaka maeneo ya pale. Samahani sana mzee wangu, shikamoo. Marhaba kijana. Samahani mzee kwa kukusimamisha hapa, lakini nilikuwa naulizia nyumbani kwa Mzee Mpongo ni wapi. Naambiwa ni mzee maarufu sana hapa mtaani, sijui unaweza kunielekeza nyumbani kwake. Unamuulizia Mzee Mpongo? Lakini mbona Mzee Mpongo ndo mimi hapa? Jacob kusikia vile alishtuka kweli kweli, akajiuliza kwa hiyo huyo ndio mjomba wake na Juliana? Sasa alipoona ndio yeye, alishuka kwenye gari lake pale pale. Vipi kijana, ulikuwa unataka kuja kwangu? Ndio baba, nilikuwa nataka kuja kwako na nimekuja kuzungumza na wewe hapa mwenyewe. Sasa Jacob akabadilisha tena maneno. Yeye alikuwa amekuja kuzungumza na shangazi yake Juliana, lakini alipoona huyo ndio mjomba wake na akikumbuka Juliana alikuwa anapendwa sana na mjomba wake kuliko shangazi yake, akaona ni bora azungumze na huyu huyu mjomba kwanza. Nakusikiliza kijana.
Okay, sawa, lakini nilikuwa napenda niingie kwenye gari lako tuweze kuzungumza vizuri, maana nina mazungumzo mengi kidogo na wewe mzee. Sawa, kuna shida, ingia tu. Jacobo alifungua mlango wa gari na kisha kuingia siti ya mbele. Samahani sana mzee wangu, najua hunifahamu na hata mimi sikufahamu pia. Na ndio tunajuana leo, lakini naomba nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Jacob Nelson. Ninaishi Sinza na nina mzazi mmoja tu ambaye ni mama peke yake. Kwa baba yangu alifariki hivi karibuni. Kwanza najua kwamba unajiuliza kwa nini najitambulisha hivi. Mimi nimeshakujua wewe tayari nani. Wewe bila shaka na mjomba wake na Juliana. Kwa kweli naomba sana niwe muwazi kwamba mimi na Juliana tunapendana sana. Juliana najua hajakwambia jambo lolote, lakini mimi ndio mpenzi wake na Juliana. Nimeamua kuja huku kwa ajili ya kuonana na shangazi yake. Aliniambia kwamba Juliana kwamba shangazi yake anataka kuniona kwa sababu Juliana kwa sasa ni mjamzito na ujauzito huo sitaki kabisa kukuficha, ni wa kwangu mimi. Mimi sio muhuni kabisa na nampenda kwa dhati kabisa Juliana. Nina malengo mazuri kabisa na yeye, wala sina nia ya kutaka kuharibu maisha yake. Nadhani wewe ni mwanaume kama mimi na unajua nini upendo ulivyo. Naomba niruhusu mzee wangu niwe mume wa Juliana. Sitamsaliti kabisa Juliana hata mara moja. Najua unampenda sana na hutaki apate shida yoyote ile. Kwa kweli kijana, umezungumza maneno mengi sana na yameniingia kweli kweli. Kwa maelezo yako ni kwamba unampenda sana binti yangu na huna nia mbaya kabisa kwake. Mimi sina shaka na wewe, na kama kweli una nia kabisa nzuri na njema kwa binti yangu, sina tena mashaka na wewe. Hakuna anayempenda kama Juliana. Hana wazazi, walifariki wakati yuko mdogo sana. Kwa hivyo nampenda, namjali na kumthamini kama mtoto wangu wa kumzaa kabisa. Sihitaji kabisa Juliana apate shida yoyote, wala kuharibiwa na vijana wa kiuni wanaodanganya binti kwamba wanawapenda na kumbe wanaharibu tu future zao. Kwa hivyo sihitaji kijana uwe miongoni mwao, kwa sababu nakuamini na maneno yako. Usiwe na shaka kabisa juu ya hili. Na shangazi yake nitazungumza naye vizuri mimi, wala usipate shida yoyote kabisa. Tumeelewana kijana eh? Ndio mzee, nimekuelewa. Aya, lakini sasa mimi nahitaji niwahi kazini. Basi Jacob na mjomba wake Juliana walipeana mikono na Jacob alishuka ndani ya gari na mjomba aliondoka. Jinsi Mungu alivyo mkubwa, na akitaka jambo lifanyike basi lazima lifanyike tu, na akitaka jambo lisifanyike basi lazima halitoweza kufanyika. Ule mpango wa Doreen kumsubiria Jacob aweze kuja kwao hapo na yeye aweze kuharibu kabisa mahusiano ya watu, Jacob aonekane kwamba ni mhuni tu. Kwa sasa mpango huo ulikuwa umeshaferi na tayari walikuwa wameshazungumza Jacob pamoja na mjomba wake na Juliana barabarani kabisa, hata kabla Jacob hajafika nyumbani kwake na Juliana. Mungu alikuwa anataka kuwakutanisha na mapenzi yasiishe pale pale. Sijui kwa Doreen na mpango wake ulioisha hewani. Jacob aliingia ndani ya gari na alikuwa anachukua simu yake na kisha kumpigia Juliana. Halo Jacob, vipi, umefikia wapi? Mbona kimya? Ah, Juliana, sitakuja tena hapo nyumbani, naomba umwage shangazi yako kwamba unaondoka na kusubiri hapa barabarani. Bado sijaelewa Jacob hauji tena kivipi? Sasa Doreen si ndio akasikia kwamba Jacob haji tena? He. Haji tena? Ndio Juliana, sitokuja tena. Kwanza aga uje huko barabarani na kusubiria. Na nitakwambia kila kitu ukifika, kwa nini nimesema kwamba sije tena hapo nyumbani. Juliana alikata simu, lakini bado hakuelewa kabisa na kwa nini Jacob alikuwa ameamua kutokwenda tena kwao. Haya Juliana, huyo kijana mbona simuoni akija? Ameniambia kwamba hatakuja tena. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini nitazungumza naye aweze kuja na umuone. Haya sawa. Haya basi shangazi, mimi nataka kuwahi kazini. Sawa. Juliana aliinuka na kisha kuondoka pale sebuleni. Akiwa nje anaondoka, mara Doreen akamuita pale pale. Juliana, hivyo naweza kuniambia ukweli kwa nini Jacob haji, ama ndio mmeshapanga mpango wenu wa kuwa nitawaharibia mahusiano yenu? Sikiliza Doreen, kwanza naomba tuheshimiane sawa. Mimi sijapanga mpango wowote ule na Jacob kutokuja huku. Sijajua ni kwa nini Jacob ameamua kubadilisha maamuzi yake mwenyewe. Alafu jambo jingine, kwani wewe yanakuhusu kitu gani mambo yetu sisi? Mbona unapenda sana kuingilia mambo yangu na Jacob? Kama ameamua kutokuja, wewe anakuhusu nini? Ama wewe anakuuma nini? Umekuwa ni mtu wa aina gani Doreen? Unajua tabia zako sio nzuri kabisa wewe. Naomba kaa mbali kabisa na mimi kwa sababu sishindwi kukusemea kwa shangazi ujinga wako wote. Umenielewa vizuri sijui? Na siku zote heshima ni kitu cha bure, wala hakihitaji gharama yote kukipata.
Unashindwa kujiheshimu na kila siku unadharaulika tu kwa tabia zako mbovu. Kila mtu anakuona huna maana yote ile na tabia zako mbaya hizo. Kama hutojirekebisha na kuambia utakuja kujutia baadaye. Badilika na tabia yako Doreen. Juliana mara baada ya kumaliza kuzungumza vile alifungua geti na kuondoka zake. Kwa Doreen alibaki tu anasonya tu na kurudi zake ndani. Juliana naye sasa mara baada ya hatua kadhaa alifika barabarani na kweli gari la Jacob lilikuwa maeneo hayo. Alifika Juliana na kisha kufungua mlango wa gari na kuingia. Jacob anajua kwamba bado mimi sijaelewa kabisa. Mbona ghafla kama hivyo umeamua kugairisha safari ya kuja nyumbani na shangazi alikuwa anataka kukuona na alikuwa anakusubiria muda wote? Usijali, nitakueleza kila kitu mpenzi. Basi Jacob alianza kumweleza kila kitu Juliana kuhusu kukutana na mjomba wake mzee Mpongo pale barabarani, na alimwambia kila kitu kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na Juliana. He? Kwa hivyo kumbe ulikutana na mjomba wangu eh? Ndiyo, na anaonekana ni mtu pisi sana yani. Ni mstaarabu kwanza kunitolea maneno mabaya yoyote, labda nitukane au aniseme hapana. Na kusema kweli nimefurahia sana mjomba wako kuweza kunielewa. Kama ni hivyo basi ni sawa. Nashukuru sana Jacob. Na haya basi tuwahi kazini, si unajua tena muda unazidi kwenda. Waliondoka na kisha kuelekea kazini. Tukirudi sasa huku nyuma kwa Doreen, mara baada ya kurudi ndani, alifika pale sebuleni alipokuwa shangazi yake na kuanza kuzungumza. Yaani shangazi, usitaki kabisa kuniambia kwamba umemwamini yule kijana mpaka unataka aje nyumbani. Mimi naona yule kijana hana mapenzi ya dhati kabisa na Juliana. Wewe unaona semaje wewe? Si nimesikia huyo kaka alivyosema kwamba haji tena. Ni kwamba hana nia kabisa njema na Juliana. Mimi ushauri wangu ni kwamba mwambie kabisa huyo kaka aachane kabisa na Juliana. Siwezi kuamua kitu kama hicho. Nataka kwanza huyo kijana nimuone, nimuulize maswali ndio nitajua kama kweli ana nia njema na Juliana ama la. Anaenda ukapike chai huko niletee baadaye kidogo natoka, kuna sehemu naenda. Hatimaye sasa kwa Lina naye upande wake alikuwa amefika kazini kwake pale ofisini, na kama walivyozungumza na Lucy kwamba leo Lucy hataenda kazini, kwa hivyo kikao cha leo ataendesha yeye Lina. Lina akiwa ofisini kwake simu yake ilianza kuita, na mpigaji alikuwa ni Angel yule sekretari wake na Jackson. Hello Angel, vipi? Safi tu Lina, ujambo? Mimi si jambo, sijui wewe Angel. Mimi niko poa tu. Niambie maana siku hizi hata kunikumbuka unikumbuki jamani. Ubizi mwingi sio? Jamani nisamehe tu mwenzako Angel. Tatizo na mambo mengi. Sawa, haina shida, lakini vipi hali ya mama yako inaendeleaje kwa sasa? Mama kwa sasa hivi anaendelea vizuri kabisa, kwa juhudi zako ulizonisaidia kipindi kile sitoacha kabisa kukushukuru. Asante sana, lakini ukomshukuru sana ni Jackson. Yeye ndio aliyekuwa anatoa zile pesa zote za matibabu mpaka mama yako amefanyia operation. He? Inawezekana vipi hiyo Angel? Jamani Jackson mbona hajaniambia kabisa kama yeye ndio alikuwa anatoa zile pesa za matibabu ya mama? Yeye ndio nakwambia kabisa hivyo kwamba ni yeye, lakini hakutaka kabisa wewe ujue kwamba yeye ndio alikuwa anatoa, kwa sababu kipindi kile mlikuwa hamna ukaribu sana. Nashukuru sana Angel kwa kuniambia ukweli. Aya, lakini mimi nilikuwa nimekupigia simu na kusalimia tu. Aya, asante basi, nakutakia siku njema. Lina alikata simu na huku alikuwa na mawazo mengi kweli kweli, hasa mara baada ya kuambia ukweli kwamba Jackson eti ndiye alikuwa anatoa zile pesa zote za matibabu ya mama yake kipindi kile alipokuwa anaumwa. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele, ilikuwa imeshafika jioni kwenye saa 12 jioni hivi, na muda wa kazi ulikuwa umeisha. Jacobo pamoja na Juliana wakiwa ndani ya gari kurudi nyumbani kwa Juliana. Mara baada ya mwendo ule mrefu alifika nyumbani. Jacob aliweza kupiga honi ya gari kutaka kufunguliwa geti aweze kuingia ndani. Juliana, mbona Tausi anakawia kufungua geti ama hayupo? Aliuliza pale bwana Jacob. Sijajua, lakini ngoja nishuke kwanza naweze kugonga kengele. Juliana alishuka ndani ya gari na kugonga kengele aweze kufunguliwa geti, lakini bado kulikuwa kimya tu. Sasa Juliana alikuwa anazidi kupata mashaka, maana haikuwa kawaida ya Tausi kabisa kuchelewa kufungua mlango kama hivi. Juliana alipojaribu kufungua geti dogo, kweli ulionekana kufunguka mlango ule. Akawa anajiuliza mbona Tausi ameacha mlango wazi. Basi aliingia ndani na kufungua geti kubwa, na Jacob aliingiza gari. Waliongozana sasa kuingia mpaka ndani. Kitu kilichowastaajabisha wawili hawa mara baada ya kufika sebuleni, walishangaa kukuta nguo zikiwa zimezagaa pale chini, ikiwemo sketi ya Tausi, blausi ya Tausi, CDD ya Tausi, hata viatu vya Tausi pia, mpaka nguo za ndani zilikuwa zimesambaa pale. Hilo liliwastaajabisha kweli kweli Juliana pamoja na Jacob.
Sasa cha zaidi ni kwamba kulikuwa na nguo nyingine za kiume ikiwemo suruali ya jinsi ya kiume, singlet ya kiume, bukta pamoja na boxer pia, na viatu vya kiume pamoja na saa vilikuwa vimezagaa pale chini pia. Juliana alikuwa anazidi kushangaa kweli kweli. Lakini licha hivyo kulikuwa na sabufa pale sebuleni na ilikuwa imewekwa mziki wa nguvu, na huku kulikuwa na kilevi kwenye meza ambacho kilikuwa ndani ya glasi mbili za vioo. Mungu wangu Jacob, sitaki kabisa kuamini kama Tausi amefikia hatua kama hii ya kunifanyia ushenzi kwenye nyumba yangu mimi. Hata mimi nastaajabu sana Juliana, inaonekana Tausi yuko chumbani na mwanaume. Juliana pale pale sasa alipanda ngazi kuelekea chumbani kwa Tausi. Bila kubisha hodi, Juliana alifungua mlango na kuingia. Kufika tu anakuta Tausi alikuwa amelala kitandani na mwanaume. Alikuwa ni kijana wa makamo yake na Juliana alikuwa hajawahi kabisa kumuona. Sasa pale pale Tausi ndio alikurupuka usingizini, maana alikuwa amelala na mwanaume wake wakiwa wamejifunika tu shuka na huku alikuwa amekumbatiana. Tausi sasa mara baada ya kupiga macho yake mbele alimuona bosi wake Juliana macho kwa macho. Dada Juliana, alistaajabu vile Tausi na huku alikuwa anamuamsha bwana wake, sijui wa wapi huyu na ulikuwa amekutania wapi. Ni tabia gani ambayo umeianza Tausi? Na tena kwenye nyumba yangu mimi unathubutu kuingiza wanaume? Mnafanya ushenzi kabisa kwenye nyumba yangu mimi. Yaani mmeanza kufanya ushenzi wenu tangu sebuleni wenyewe mpaka chumbani. Nimekuta paka mziki mmeweka sauti ya mwisho kabisa kusudi msisikie yoyote ambaye anagonga. Nyacha zaidi nakutana na kilevi kwenye nyumba yangu mimi kweli Tausi? Kweli kabisa Tausi, tabia yako imeanza lini wewe? Nakuuliza. Sasa Tausi kwa aibu sana mara baada ya Juliana kuuliza hayo yote, alibaki macho yake chini tu, maana kama ni aibu lazima ije. Tausi, sitakuuliza, lakini mbona umekuwa na tabia za kijinga ghafla kama hivi? Umekuwaje lakini wewe Tausi? Na tena kwenye nyumba yangu kabisa unadiliki kumwingiza mwanaume wako ndani kweli? Hii ni ajabu sana Tausi. Yaani kweli inanishangaza sana. Why? Sasa Tausi akainuka pale kitandani akiwa akajifunika kanga moja na alimfuata Juliana na kumpigia magoti na huku alikuwa anatoa machozi. Naomba nisamehe sana dada Juliana. Ni kweli kabisa nimekosea na kuomba unisamehe. Nashindwa hata nianzie wapi kukueleza dadangu, lakini nimekuumiza sana siku ya leo na kuomba msamaha. Unaomba msamaha wa kazi gani Tausi? Kwani ulikuwa hujui kitu gani ambacho ulikuwa unafanya? Naomba inuka na unifuate huku sebuleni haraka. Na tena fasta, sihitaji unipotezee muda hapa. Tausi aliinuka na kisha kufungua kabati na kisha alitoa dira lake moja na kulivaa. Wakati huo Juliana alikuwa bado yuko humo humo chumbani. Tausi alitoka na Juliana. Yule mwanaume aliyefumwa naye alibaki mle mle chumbani na Juliana alimfungia kwa nje na funguo. Walifika sebuleni Tausi na Juliana. Wakati ule Jacob alikuwa pale sebuleni tu. Aliona wapishe kwanza maana walikuwa wanataka kuzungumza. Sasa Tausi, nadhani unanijua vizuri kabisa pindi ninapokasirika na kwa vipi. Siku ya leo hutaona sura yangu ya upole uliokuwa umeizoea kila siku. Nimechukia kweli kweli. Nataka unieleze kila kitu mpaka mimi kukukuta hivi leo tena na mwanaume. Huyu mwanaume umempata wapi wewe? Na ni kwa nini umeshindwa kabisa kufanya ujinga wako nje ya nyumba yangu ukaona sasa ustarehe na kujiachia kwangu wakati mimi sipo? Tausi muda ule alikuwa anamwaga machozi kama yote tu. Sawa dada, nitakueleza kila kitu. Kwa kweli ile jana wakati unanipigia simu na kuniambia kwamba hautokuja, muda ule ilikuwa ni saa 1 za usiku kwenda saa 2 usiku. Usiku ule nikasema kwamba sitopika chakula, nikanunua tu chakula huko nje. Nikatoka ndani na kuelekea barabarani kununua chips, na huyo mwanaume sijamjua kabisa leo wala jana. Lakini hakai mtaa wa kwetu hapa na kasi nyingine kabisa tofauti na hapa. Labda nikwambie tu mimi na yeye tumetokea mkoa mmoja dada. Tukiwa tunakuja kufanya kazi wote, na alikuja kwa lengo la kufanya biashara ya tajiri mmoja wa Kiarabu ambaye alikuwa na duka lake Kariakoo kule. Alikuwa anahitaji mfanyakazi wa kusimamia duka lake. Siku ambayo nakuja kufanya kazi kwako tuliongoza na wote na huyo mwanaume. Tulipofika Ubungo, yeye alipanda gari kuelekea sehemu nyingine na mimi ndio nilipanda gari kuja huku. Sasa kama mlikuja kufanya kazi kwa pamoja na kila mtu amekuja kwa malengo yake, na kwaje sasa uko naye hapa na mnafanya mapenzi kwenye nyumba yangu mimi? Ni mpenzi wangu dada, mimi naye ni wapenzi tangu tukiwa kijijini, lakini tulikuwa hatujawahi kabisa kufanya mapenzi hata kidogo. Nadhani unakumbuka Friki ndio mwanaume wa kwanza kabisa kuniingilia nikiwa bikira. Lakini kipindi kile huyu kaka hakuwahi kabisa kuniingilia hata mara moja.
Sasa jana nikiwa naenda kununua chips akanipigia simu kwamba anahitaji kuonana na mimi. Ni mpenzi wangu dada, lakini mapenzi yetu ndio hivyo, kuzungumza tu kwenye simu. Tangu tuachane pale Ubungo hatujawahi kabisa kuonana tena zaidi ya kuzungumza tu kwenye simu. Kila mtu alikuwa busy tu kwenye mambo yake ambayo yamemleta hapa mjini. Sasa jana usiku akaniambia kwamba alikuwa anahitaji tuonane. Nilikuwa nataka kukataa kwamba leo haitowezekana kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana, ilikuwa na usiku. Lakini bado hakutaka kabisa kunielewa, akiwa anadai kwamba na muda mrefu sana hajawahi kuniona. Na mimi najua kabisa ni mpenzi wake, sasa ningewezaje kupinga? Sikupinga kwa sababu nilikuwa nampenda, nikakubali tuonane. Ikabidi sasa nimwelekeze ni wapi ambapo naishi. Mara baada ya risali moja akawa ameshafika. Alifika hapa nyumbani na gari uliloliona hapo nje ya geti amekuja nalo yeye. Ameniambia kwamba ni gari la bosi wake, amemkabidhi kama anahitaji kwenda kwenye matembezi yake. Tulipoona sasa kila mtu alifurahia kumuona mwenzake. Akaniuliza hapa naishi na nani, nikamwambia naishi na bosi wangu. Nikimaanisha kwamba tunaishi wawili tu, mimi pamoja na bosi wangu ambaye na mpenzi wake. Kwa hivyo jumba zima tuko watatu. Wakati huo nilikuwa bado sijamkaribisha ndani, nikasema ngoja kwanza nimdanganye kwamba wewe uko ndani, lakini akanijibu kwamba ataingia hivyo hivyo tu kuja kukusalimia, maana hofi chochote kile kwa sababu ananipenda mimi. Aliponijibu vile sasa mimi nikamwambia tu ukweli kwamba leo bosi hayupo. Nikamkaribisha mpaka ndani, mpaka sebuleni. Tulikaa hapo kwa muda kidogo, na huko alikuwa ananiuliza maisha hapa yakoje na nilikuwa naishi vipi. Mimi nikamweka wazi kabisa kwamba hapa niko vizuri, tunaendelea vizuri. Zile chips ambazo nilikuwa nimenunua leo sasa ikabidi niweke mezani tule pamoja na yeye. Kwa muda sana tulikaa hapa sebuleni na tulikuwa tunapiga stories tu za hapa na pale. Na kama nilivyokuambia, yeye ni mpenzi wangu dada tangu tukiwa huko kijijini. Na tumekuja wote hapa mjini kutafuta maisha tu. Hakuwahi kabisa kunigusa hata mara moja. Lakini kwa jana sasa akaamua kuniweka wazi kabisa kwamba amenimisi sana na alikuwa anahitaji kwa siku ya leo apate nafasi ya kuwa na mimi. Nilikuwa nataka nisite kidogo, lakini alikuwa anazidi kunibembeleza. Kwa mimi sasa sikuwa na pingamizi kwa sababu ninampenda sana naye ananipenda pia. Lakini jambo la kwanza nilikuwa nataka kumwambia ukweli wote kuhusu kitendo ambacho Frank alinifanyia siku za nyuma. Nilimueleza kila kitu na huku nilikuwa namwambia kwamba Frank ndio ameniharibu usichana wangu. Ili kama tukifanya mapenzi na kunikuta tayari nimeshatumika, basi asianze kunifikiria vibaya. Labda nilikuwa simpendi. Nilikuwa naamini mara baada ya kumwambia vile basi angechukia na kutaka kuachana na mimi na angeondoka. Lakini kumbe mawazo yangu yalikuwa tofauti kabisa dada. Na hapo alinipatia pole kwa kunifariji na kwamba nisijali, na bado alikuwa ananipenda hivyo hivyo hata kwa kitendo ambacho nimefanyiwa haikuwa makusudi yangu, bali ni bahati mbaya. Kwa hivyo anaendelea kunipenda tu, maana niliforsiwa tu na Frank kufanya vile. Na alinikumbatia na huku alikuwa ananiambia kwamba bado alikuwa ananipenda na ataendelea kuniheshimu kama mwanzo tu. Baada ya hapo kilichofuata ni laana ya kimapenzi. Asubuhi na mapema kulipokucha, nikamwambia kwamba ni heri aondoke, kama ni kazini basi awahi, maana bosi wake atakasirika. Hakunipinga, aliaga na kisha kuondoka. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele, ikiwa kwenye saa 8 mchana hivi nasikia honi ya gari hapo nje. Kutoka nje namkuta mwanaume wangu amekuja tena nyumbani. Kusema kweli nilishangaa sana kumuona tena. Ikabidi sasa nimuulize mbona wamekuja tena bila kunitaarifu. Akanijibu kwamba alikuwa anataka kunisurprise. Nikasema kama angekukuta wewe je, ingekuwaje? Akanijibu tu kwamba yeye haogopi kitu. Nikacheka tu kiutani, lakini nikamwambia leo asikae hapa mpaka usiku. Nikamkaribisha mpaka sebuleni. Alikuwa akashika kilevi mkononi, nikamwambia kwa nini anatumia kilevi. Nikaanza kumkataza tabia za kunywa kilevi. Kama ile chupa uligusa basi ungekuta haijafunguliwa kabisa dada, haijafunguliwa. Mara baada ya hapo nashangaa anaanza mambo yake ya kimahaba. Nilikuwa najaribu sana kutaka kumzuia leo jambo hili lisifanyike, lakini akadai kwamba hawezi kabisa na alikuwa anahitaji kuwa na mimi, maana kesho alikuwa anasafiri na bosi wake kuelekea nje ya nchi kikazi. Kwa hivyo kuonana tena mimi na yeye itachukua muda mrefu. Lakini ile redio ambayo ilikuwa hapo sikuweka akiwa ameshakuja. Niliweka tu mwenyewe kujiburudisha toka muda mrefu. Na zile glasi mbili hapo nilikuwa nimeleta nikiwa na soda. Kama utaangalia pale kwenye kochi dogo kuna chupa mbili za soda. Hatujanywa pombe kabisa sisi dada.
Sijui hata ni kwa nini nilipitwa na usingizi kiasi kile, lakini naomba nisamehe sana bosi wangu, nimekukosea sana kusema ukweli. Sijui hata niseme kitu gani kwako Tausi kusema ukweli. Sijui hata niseme umekosea ama niseme kwamba hujakosea, ama niseme kwamba ni bahati mbaya ama niseme kwamba ni makusudi. Sijui hata niseme kitu gani. Hebu ngoja kwanza, nakuja sasa hivi. Juliana aliinuka na kisha kuelekea nje ambapo alikuwepo mpenzi wake Jacob. Vipi, umeshazungumza na Tausi na amekwambia kila kitu? Acha tu Jacob. Lakini nilikuwa nataka unisaidie kitu, mimi sielewi kabisa Tausi alikofikia. Nataka wewe uende chumbani kwa Tausi ukazungumza na yule mwanaume wake, mhoji kila kitu ambacho unaona wewe kinafaa kumhoji. Hakikisha na kuweka wazi kabisa kila kitu, kwa sababu nataka niangalie maneno ya Tausi na huyo mwanaume yanaendana. Basi Jacob alielewa na kisha kuelekea moja kwa moja chumbani kwa Tausi kumfuata yule kijana kwa ajili ya kuzungumza naye. Juliana naye sasa akarudi ndani na kukaa na Tausi wakiendelea tu kumhoji zaidi. Kwa Jacob alifika chumbani kwa Tausi muda ule yule kijana akiwa pale kitandani amekaa tu, na huku alikuwa amejifunika na shuka, maana nguo zake zote alikuwa amezibwaga kule sebuleni na alikuwa ni mtupu kabisa. Lakini Jacob aliamua kumletea nguo zake kule kule chumbani. Wewe vaa nguo zako basi, ukimaliza niambie, nataka kuzungumza na wewe kiwa wanaume zaidi. Jacob alizungumza vile na huku alikuwa anampatia kaka huyo nguo, na yeye sasa alitoka nje kumsubiria nje kule. Na mara baada ya kaka huyo kuvaa, Jacob akarudi tena chumbani mle. Walikaa sasa kwa ajili ya kuzungumza. Je, mazungumzo haya yatakuwaje? Je, mazungumzo haya pia yatafanana na mazungumzo ambayo yametoa Tausi ama yatakuwa ni tofauti? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9 katika simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa pili. Na mimi ninaitwa Felix Mwenda, hapa ni Simulizi Mix.